Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, Ligi Kuu Tanzania Bara tunaona mwendelezo wa ligi kuu hiyo ukiendelea na ukiwa wa moto zaidi, na leo tumeona timu ya Simba Sport Club ikikutana na Azam FC. Ni timu kubwa kabisa kutoka Tanzania Bara, lakini tumeona hadi kipindi cha kwanza kinaisha Simba pamoja na Azam walitoka bila kufungana, yani bila kwa bila, lakini katika kipindi cha pili ndipo maajabu yalipoanza rasmi baada ya mchezaji machachari kutoka Simba Sport Club anafahamika kama Konute baada ya kutikisa nyavu za Azam FC. Yes, hadi dakika nyingine ya 50 ya 59 mchezo huo tumeona mchezaji mwingine huyo huyo tena Konute akiingia mara mbili katika nyavu za Azam FC. Yes, ni mwendelezo mzuri wa ligi kuu Tanzania Bara kwa upande wa Simba Sport Club, japokuwa pia jana tumeona Dar es Salaam Young Africans wao pia walishinda jumla ya goli 4-0 kutoka kwa Dodoma Mji. Yes, nini maoni yako? Drop comment. Je, mwendelezo huu kati ya Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans kufukuzia ligi kuu Tanzania Bara unauonaje? Je, Simba na Yanga nani atachukua ubingwa? Japokuwa tunaona Simba Yanga ameanza vizuri ligi kuu Tanzania Bara baada ya kuendelea kushika usukani wa ligi kuu hiyo kutokea hapa hapa Tanzania Bara. Yes, nakumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele itotokea ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili pindi tu taarifa zetu za kimichezo na burudani zinapotoka unakuwa wa kwanza na unajihakikishia kupata taarifa hizo muda huo huo. Thank you sana, mimi presenter Bdazzo. Follow me on Instagram, Facebook pamoja na Twitter @bdazzo_tz. Thank you sana, naweza nikasema bye bye na sign out mdau.